Tabora, karibu Toronto.
وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Kiongozi aliyoko madarakani, ikiwa ni kiongozi wa nchi, mtii. Kiongozi aliyo katika jumuiya yako, mtii. Halafu uone nusura ya kutomtii kiongozi, uone madha Mtume kaahidi, uone. Na Mtume anasema katika hadithi mbalimbali kwala msitofautiane, na Qur'an imekuja kuyathibitisha hayo. Watukufu wa Islam, tujitahidi sana umoja wetu huu, tushikamaneni. Lakini Waislamu wote tushikamaneni, lakini tushikamaneni wananchi wote nchi yetu Tanzania inshallah. Tushikamaneni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala hutokosa kitu, bali utapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna bwana mkubwa mmoja, tajiri mkubwa, katika moja ya kipindi aliamua kujenga msikiti na akawaambia mafundi, msikiti huu naujenga peke yangu, sitaki mtu yoyote au aingie katika pesa yake, peke yangu naujenga. Mafundi wakakubali kwa sababu wao ni vibarua, wao wanataka kazi. Baada ya muda, kama msikiti karibu na kumaliza, akaja bibi kizee, bibi mwanamke, Mwenyezi Mungu awabariki wanawake, mwanamke ambaye katika dini, akamwambia mimi nataka kuchangia msikiti. Akamwambia tumekatazwa na bosi, usichangie. Yule bibi akawa anakuja mirara wa kitirara, kila wakati anakuja, mpaka wale mafundi wakaona haina, kwani bosi atajua. Bibi kaleta matofali 4 5 10 20, akaleta mafundi akaingiza katika msikiti ule. Tahamaki yule bwana mkubwa anaoteshwa, yule aliyojenga msikiti. Fadhila za kujenga msikiti kama yuko peponi na anaoneshwa kasri lako, kama Sheikh Mkoa alivyoitoa hadithi, mwenye kujenga msikiti Mwenyezi Mungu atamjengea kasri fil janna. Tahamaki anaoneshwa kakagulizwa kasri lake lote, chumba kimoja anataka kuingia, akamwambia humo usiingie. Kwa nini siingie wakati mwenyewe? Akamwambia humo kuna bibi alichangia, kuna mtu alini alichangia, usiingie humo, la usiingie. Akamwambia hapana, mimi akamwambia hapana, sisi tumekukaguza wewe, chukua chako, kilicho si chako wacha. Basi ndoto ikamjia tahamaki, akaamka asubuhi akaenda kwa walaumu mafundi wake, akamwambia mafundi wakakiri kosa, akamwambia lakini bibi wenyewe yupo. Akamwita yule bibi, akamwambia bibi, twaomba tukulipe unachotaka, lakini utoe fungu lako la ule msikiti. Unachotaka, kama toa matofali 10, sisi tutakupa 10,000, lakini ule msikiti achana nao kabisa. Akamwambia kwa nini? Akamwambia tunataka hivyo. Bibi akacheka sana, akamwambia baba yangu, wakati unakaguzwa katika ile kasri lako, mimi nilikuwa katika chumba changu na kuangalia.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo sitoki mule, huna uwezo wa kunitoa.
Kwanza Mheshimiwa Mufti anawashukuru sana viongozi wa ibadhi katika nchi ya Tanzania, lakini anawashukuru sana viongozi wa ibadhi katika mkoa wa Tabora ambao wanaongozwa na mzee wetu Mzee Samota kwa nafasi ya mwenyekiti, kwa mambo makubwa wanayoyafanya katika nchi hii ya kujenga misikiti, kujenga madaris na nyumba za mayatima na kusaidia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Anasema yeye Mheshimiwa Mufti kwa nafasi yake anazidi kuwapongeza viongozi wa ibadhi kwa yale wanaoyafanya ya kuimarisha Uislamu katika nchi ya Tanzania kwa kujenga misikiti ya fahari, misikiti mikubwa ya maana na ya thamani ambayo huku mwanzo ilikuwa haipatikani. Anasema haya yanaonyesha uimara na uhai wa Uislamu katika nchi ya Tanzania. Anasema hana la kuwalipa isipokuwa ni kuombea Mungu kwa kila juhudi ambazo mnazifanya. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na yeye na ofisi yake iko tayari kuwasaidia kila pale mtakapokuwa mkipata shida, Yeye yuko tayari kwa sababu amejiridhisha mambo mnayoyafanya ni kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Penye msikiti inatosha kukujulisha kuwepo amani na salama. Amesema Allah mtukufu, waonekane kwa kusali katika nyumba ambazo Allah ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, waendelee kumsabih Allah msikitini asubuhi na jioni. Allah mtukufu amewasifu katika Qur'an wale wote wanaoacha kazi zao kwa muda na wakaelekea misikitini kuzungumza na Mola wao. Yote hayo wanayafanya kwa kuiogopa siku ya Kiyama. Bila shaka wanaosimamisha sala tano hawatakuwa na hofu siku hiyo. Allah ameahidi kuwalipa malipo mema. Tunamuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwao, amin.
Historia ya msikiti huu inatoka kwenye nyumba ya marehemu Mzee Muhammad bin Abdallah Sheidhani, ambapo wazee wetu walikuwa wakisalia hapo sala ya tarawihi katika mwezi wa Ramadhani. Mwaka 1978 Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa wakati huo ndugu FM Luhangisa alitoa eneo jirani na msikiti wa Ijumaa, eneo ambalo wazee wetu waliona misikiti itakuwa karibu sana, ndipo Mheshimiwa mkuu wa wilaya akatoa eneo hili ambapo wazee wetu walijenga msikiti wa awali uliogharimu kiasi cha shilingi 200,000 katika enzi hizo. Msikiti huu wa ghorofa ambao umeleta nuru katika mji wetu wa Nzega, tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri hapa duniani na kesho akhera.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu tena kwamba serikali yetu ya wilaya tunao ushirikiano mzuri sana na viongozi wetu wa dini, na tunashirikiana dini zote, tuna mahusiano mazuri. Tunashukuru sana kwa ushirikiano huu, na viongozi wetu wa dini wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana ya kuitengeneza jamii kila itwapo leo wanaitengeneza jamii, na matokeo yake tunakuwa na kizazi kilicho bora. Niseme tu kwamba sisi kama serikali ya wilaya tutaendeleza ushirikiano huo na mahusiano hayo mazuri na viongozi wa dini. Palipo na shida, basi ndugu zangu, tusisite kuishirikisha serikali yenu ya wilaya ili tuweze kusaidizana pale panapokuwa na shida ya aina yoyote, ama katika raha kama hivi leo ambapo mmetushirikisha.
Naomba nianze kwa kufikisha salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa wetu Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anatambua tukio hili, alipokuwa anakuja huku akanituma nitoe salamu zake nyingi na nipongeze kwa jambo hili ambalo unalifanya. Na mimi nimesema nikifika hapa nianze na masuala matatu kama ujumbe kutoka kwa serikali. Kwanza ni swala zima la malezi. Hapa tumekuja kwa sababu watu walioanzisha chimbuko la hili limetokana na malezi ya viongozi waliokuwepo hapa, waliotoa wazo na hata waliochangia, wafadhili, wamepata msingi toka awali, kuanzia wanaposoma madrasa, lakini pale kwa wazazi ya kuweza kuwa na hofu ya Mungu, lakini kuwekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na sisi serikali tumeona kuna upungufu mkubwa katika malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Ndio maana serikali sasa hivi imekuja na mpango jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Nyinyi ni mashahidi, tumeona sasa hivi kuna vifo vingi, mauaji makubwa. Mtoto atamuua mzazi wake, mzazi atakasirishwa na mtoto kuiba shilingi 500 atamuua, na hivyo hali imekuwa sio hali. Lakini hata huko katika vitabu tunasoma masuala ya watoto kuwaua wazazi.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Superbed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.